Ndoa yake istahimili.
Sina cha kumshauri, naweza kumshauri to live her life and she has to be happy kwa sababu mimi siko kwenye ndoa. Kwa hiyo siwezi kumshauri. Awe hiyo ni kazi ya masomo. Yeah, hiyo ni kazi ya masomo. Masomo watafanya kazi yao. Na mimi what I can tell her as a sister, I just want her to be happy. Akiona kwamba apati happiness aondoke.
Akiona?
Akiona apati happiness aondoke. Yeah.
Labda Wema, mara ya kwanza kufahamu kwamba Hamisa yuko kwenye mahusiano na Aziz Ki, ulianza kufahamu baada ya kuletewa kadi au kabla? Kwa sababu Hamisa ni rafiki yako.
I don't know really kwa sababu like hata nilivyomuuliza mara ya kwanza alikuwa na feature, but she told me kwa sababu she called me akaniambia, "Dada, ninaolewa, ndugu yako naolewa, kwa hiyo you should come."
Kwambia mchumba ni nani?
Nilimuuliza akaniambia ndo huyo huyo. So yeah.
Na baada ya kusikia kwamba mume ndo Aziz Ki, wewe ulisemaje? Uliona kwamba ndoa ipo au itakuwa?
As long as she's happy. As long as she's happy, mimi that does not concern me. Yani mimi haini concern na haitaki kuni concern pia. That's her life. So hivyo. Yeah.
Umetoka ndani na umeona kilichokuwa kinaendelea, kimekufurahisha kwa kiasi gani? Umeona harusi ya kiwango gani? Tumeona harusi nyingi za mastaa.
Shughuli imefana, shughuli imefana, shughuli imependeza, shughuli iko bam bam. Yeah.
Neno lako kwa Hamisa Mobetto.
I love her so much. I wish her all the best and she should be happy always.
Hongera.
Yeah, asante.